Ni sehemu ya pili katika mwendelezo wa masomo yetu kwa habari ya mihuri saba na panda farasi wanne. Leo moja kwa moja tutakwenda kuangazia kwa habari ya muhuri wa pili na farasi wa pili. Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 6 mstari wa 3 mpaka wa 4. Neno la Bwana linasema kwamba na alipofungua muhuri wa pili, nikamsikia yule mwenye uhai wa nne wa pili akisema, njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Hapa katika muhuri tunaona shetani au roho ya mpinga Kristo, baada ya kuona kwamba ameshindwa kuwazuia Wakristo wa kweli kumwabudu Mungu katika roho na kweli, wakisimamia neno, wakiongozwa na ile nguvu kwa Mungu kwa mfano wa simba, ambao ndio ile roho ya Mungu aliyoachia kwa watu wake kumshinda shetani. Hivyo shetani akaamua kubadilisha mbinu zake kwa shambulia wa Kristo kwa kubadili kutoka farasi mweupe kwa farasi mwekundu. Na tunaona aliyempanda ni yule yule aliyekuwa anamwendesha yule farasi wa kwanza. Tunasoma kuwa alipewa mamlaka kuiondoa amani na upanga mkubwa mkononi mwake, kuashiria kuleta ziki za mauaji kwa wale watu wote wanaomwamini Mungu na kulishika amri zake. Kumbuka, shetani huwa hafanyi vita na watu wote. Shetani huwa anafanya vita na watu wanaolishika neno la Mungu. Sasa hii roho ya mpinga Kristo ilianza kama mafundisho yasiyohusisha mauaji. Na baada ya hapo, baada ya kudumu muda mrefu, wakatengeneza dini, na hii dini ilianzia huko Rumi. Kwa wakati ule Rumi ndio ilikuwa inatawala ulimwengu mzima. Wakati huo kulitokea makundi mawili, kundi lililoshika mafundisho ya mitume na kundi lililokuwa limeshika mafundisho ya kipagani, ambayo ndio hiyo dini ambayo ilianzishwa na huyo mpinga Kristo. Sasa ikatokea mizozano kati ya hizo pande zote mbili. Sasa kuna watu walikuwa wanashika sheria za mitume ambao ni wakina Petro, wakina Paulo, wakina Yohana. Wakati wanaendelea na Injili, yakaibuka makundi mengine ambayo yalikuwa na mafundisho potofu yakipinga mafundisho ya kina Paulo. Kwa hiyo sasa wengine wakabaki wanazishika amri hizi, wengine wakawa wanashika mafundisho haya. Sasa mpinga Kristo au hiyo roho, hapo ndio ipo hiyo roho ikaamua sasa kuleta mafundisho mengine, wakiwafundisha watu huwa wakiwafundisha watu wapate ziki, yani kanisa likaingia kwenye ziki, kanisa la kina Paulo likaingia kwenye ziki. Nakumbuka hii ziki sio ziki kuu, hapana, hii sio ziki kuu. Kwa kanisa likapitia kwenye mateso makali kutokana na mpanda farasi mwekundu aliyepewa kuiondoa amani juu ya nchi. Na katika utawala wa Rumi, historia inaonyesha kuanzia mwaka wa 354 after death, yani baada ya Yesu kufa, hadi kufika kipindi cha matengenezo ya kanisa, utawala wa Rumi chini ya kanisa fulani ulifanikiwa kuwaua Wakristo zaidi ya milioni 68 kwa dhumuni la kuimarisha itikadi za dini yao. Kwa mtu yeyote kuwa na imani nyingine nje ya dini ya Kikristo, adhabu ilikuwa ni kifo. Wakristo na Wayahudi wengi waliuawa kwa kusimamia imani yao, damu nyingi za watakatifu zilimwagika. Huu ndio ule upanga wa farasi mwekundu. Alikuwa na kazi moja tu, kuondoa amani kati ya watakatifu. Na wakati huu farasi mwekundu alitembea katika makanisa mawili, yani Smirna na Pergamo, kati ya mwaka 170 mpaka mwaka wa 606. Lakini pamoja na hayo, Mungu alijua namna gani ya kumshinda, ya kuwashindia wateule wake. Hivyo aliachia roho ya kuweza kuikabili hiyo nguvu ya mpinga Kristo, nao ni nguvu iliyofananishwa na ndama, yani yule mwenye uhai wa pili aliyesema njoo. Ndama ni mnyenyekevu sana, yupo tayari kwenda kuchinjwa na siku zote anaandaliwa kwa ajili ya kutolewa sadaka. Hivyo Wakristo wengi kwa kutaka wenyewe walijitoa maisha yao kwenda kuuawa kwa ajili ya imani yao bila kuogopa, kwani Mungu ndiye aliyeachia hiyo roho ya wepesi juu yao, kama vile tu Bwana wetu alivyokuwa mnyenyekevu wakati mpaka mauti ya msalaba. Walichinjwa, walisulubiwa, waliliwa na simba, waliburutwa, lakini kwa jinsi walivyozidi kuwaua ndivyo walivyozidi kujitoa nafsi zao ziwe dhabihu. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 36. Kwa ajili yako tunatukanwa mchana kutwa, tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa. Kipindi cha huyu farasi mwekundu kilidumu mpaka mwishoni mwa kanisa la pili. Kwa sasa hapo tunaona huyu farasi mwekundu na mpanda farasi ni huyu roho mpinga Kristo ambaye amepewa mamlaka ya kufundisha mafundisho potofu, akifundisha watu kuua na kuondoa amani kwa watakatifu. Kwa baada sasa ya mpanda farasi mwekundu kuanza kazi, tunaona anaanza kuiondoa amani, anaiondoa amani kwa watakatifu, amani juu ya nchi. Kwa wale matakatifu wote waliokuwa wanashika neno la Yesu Kristo, waliokuwa wanashika neno la Kristo, wakachinjwa, wakauawa, wakaonewa, wakaburutwa. Lakini kwa nini walikubali kuuawa? Ni kutokana na ile nguvu ya Yule wa mwenye uhai wa pili aliyefanana na kondoo akaamua Mungu kuachilia hiyo nguvu ya unyenyekevu ndani yao, basi ndio maana wakakubali kuuawa kwa sababu ya neno la Kristo, ili sisi hii injili tufikie. Na kama wasingekubali kuuawa, basi maana yake wangesambaratika, wengine wangekimbia, wangeacha kuhubiri, lakini Mungu aliwapa nguvu ya kunyenyekea hata mauti, ili injili ifike mpaka leo hii. Kwa hiyo sasa hii ni roho ya pili ya mpinga Kristo ambayo ilifanya kazi katika kipindi hiko.